Hello guys, mambo vipi? Amujambo. Habari za ibada. Ndio hivi tumerudi ibadani. Hiki kijiwe changu cha kuoshea vyombo vya kroila na saso kutoka mabandani. Mabanda ndo haya hapa. Umeona eh? Kwa hiyo hiki kijiwe changu. Lakini hii sio topic ya leo. Topic ya leo nataka kukufundisha namna ya kutengeneza pilipili kwa matumizi ya familia. Pilipili kwa matumizi ya familia. Nataka tujifunze pilipili kwa matumizi ya familia. Namna gani unaweza kutengeneza pilipili zako vizuri kwa matumizi yako nyumbani, kwa ajili ya familia yako. Ni kwa namna gani basi unaweza kutengeneza? Ndio nataka nikufundishe leo. Na hii pilipili hapa. Mimi nina pilipili za aina tatu hapa nyumbani kwangu. Nina hii hapa. Wengine wanaita mwendo kasi, lakini sio mwendo kasi. Mwendo kasi ni yale makubwa zaidi ya hii. Hii hizi ndo size yake, hazikui zaidi ya hapa, na baada ya hapa zinaanza kuiva. Nafikiri unaona. Pilipili kali sana hii. Nina aina hii hapa ya pilipili. Alafu nina pilipili fulani hivi. Hii hapa nilitoa Songea, hii mbegu hii nilitoa Songea. Hapa nina midizi tu na maparachichi. Lakini nina nyingine hii hapa. Hii hapa. Nafikiri umeiona eh? Mimi sijui jina lake. Hii pilipili sijui jina lake. Lakini nafikiri unaiona imeiva sana. Sasa na aina hizi mbili, yani ile pale ambayo tayari ndio nimekwisha kuichuma, nyingine pale. Hii hapa ambayo nimesema nilitoa Songea mbegu yake. Nafikiri unaona. Hazikui kama yale mabofola ya mayeboyebo sijui, hapana. Kwa hiyo sasa hapa nipo kuchuma hizi pilipili. Nikishazichuma zote nazijaza kwenye ungo. Kishajaza kwenye ungo, sasa tayari kwa kwenda kutengeneza pilipili kwa matumizi ya nyumbani. Pilipili si unajua ina mambo mengi sana kiafya. Wewe fuatilia Wahindi utajua kwa nini Muhindi anakula pilipili nyingi sana. So mimi kama ambavyo nimekuwa nikisema wakati wote kwamba sipendi sana kila kitu kununua sokoni. Hapana. Kuna vitu vinavyowezekana kupanda nyumbani unapanda. Kama hapa nimepanda kwenye ndoo. Unaona hii hapa ndoo? Hii hapo. Na hii hapa pia nimepanda kwenye ndoo. Ile pale pale niliwatika tu mbegu hii hapa. Nikaenda kuweka pale ili zizae nyingi, alafu nichukue nikapandikize. To my surprise, nilienda kupandikiza, lakini pamoja na kupandikiza, hii hapa samadi yangu ya ng'ombe hii na nguruwe. Baada ya kupandikiza sasa, my friend, nilichokutana nacho huko, yaani watu wakachukua mbegu, miche ile wakachukua kwenda kupanda, lakini ilibaki mingi sana. Basi nikakosa kazi nayo. Nilivyokosa kazi nayo, nikaamua kuacha hapo hapo. Nilivyoacha hapo hapo, ndo zikaamua na zenyewe kuzaa hapo hapo. Kwa hiyo ndo ile pale ambayo imeota kwenye mgomba ambayo tumetoka kuichukua picha sasa hivi. Unaona eh? Kwa hiyo hii pilipili mimi naivuna hapa. Naivuna kwa sababu zikiendelea kukaa hapa mshaka zitanyauka afu baadaye zitachakaa. Inabidi kuvuna. Nikishavuna naenda kuitengeneza kwa matumizi marefu ya nyumbani. Home use pepper. Tunasema home use pepper. Kwa hiyo hapa nitakachoenda kufanya ni hivi. Nataka nikuonyeshe. Naona hapa nimechanganya hizi pilipili. Nimechanganya pilipili hii hapa. Naiona eh? Lakini nimechanganya na pilipili hii hapa. Sasa bado ziko nyingi, naendelea kuvuna. Nataka tu nikuelekeze namna ya kutengeneza pilipili kwa matumizi ya nyumbani. Ukishachukua hivi pilipili yako tayari, unachemsha maji, yachemke kabisa, cheche cheche kama yale ya kunywa. Yakishachemka, unayatoa unaweka pembeni. Unayaacha yapoe kidogo, kidogo tu yapoe.
Alafu unazitumbukiza hizi pilipili zote kwa ajili ya kuziosha. Unaziosha vizuri kwa sababu zinaenda kukaa kwenye friji au kwenye freezer kwa matumizi ya long safari, ya muda mrefu. Kwa hiyo unaziosha, ukishaziosha maji mengine yale uliyochemsha unatakiwa uyatenge pembeni. Yale ndio utayatia kwenye blender. Blender hiyo utakayotumia uhakikishe kwamba ukishamaliza kutumia usitumie tena kutengeneza juice kwa ajili ya watoto, kwa sababu ile uchungu utakuwa bado pale. Kwa hiyo ile blender utakavyoitumia hakikisha kwamba unakuja unatengeneza kinywaji chochote kile ambacho wewe unafikiri kitakusaidia kwenye matibabu labda, au kwenye kunywa tu wewe mwenyewe, lakini sio watoto, kwa sababu itakuwa bado ina ile element ya ukali. Kwa hiyo utaziosha pilipili zako na maji safi yaliyochemshwa vizuri. Utachukua maji mengine yaliyobaki katika yale yaliyochemshwa, utaweka kwenye blender na utachukua pilipili zako kama zilivyo, hamna haja hata kuzikatakata. Utaziweka kwenye blender, alafu utazisaga. Utaziblendi vizuri, unaweka na kachumvi kidogo, ukitaka unaweka na tangawizi, ukitaka unaweka na kitunguu swaumu, ni wewe sasa, kwa sababu kile ni kiungo. Unajua pilipili ni kiungo. Kwa hiyo ukiwa na kitunguu swaumu, ukiwa na tangawizi unaweka hapo. Ukitaka kuweka na pilipili manga unaweka hapo. Kwa hiyo unaziosha vizuri, unatia pamoja, unaziblendi. Ukishaziblendi vizuri, unaziacha zipoe, kwa sababu yale maji yalikuwa yana moto, kumbuka eh? Unaziacha zipoe. Then ukishaziacha zipoe, zikipoa vizuri, na chumvi pia unaweka, usisahau kuweka chumvi. Ingredients ni pilipili, pilipili manga, pilipili hizi hapa fresh, lakini pilipili unaweka kitunguu saumu. Ukitaka kuweka na kitunguu maji ni wewe tu, lakini unaweka na tangawizi, alafu na kachumvi, unachanganya, unasaga. Alafu ukishasaga tayari umeipua, imepoa poa fulani hivi. Ikishapoa vizuri, unaichukua unaijaza kwenye chupa, chupa salama, chupa ambayo mwenyewe umeiandaa na una uhakika hiyo chupa ni salama. Unaijaza kwenye chupa, alafu unaihifadhi kwenye friji au kwenye freezer. Wengine tuna freezer tupo, wengine wana freezer na friji, wengine ni kile kile kifriji kina sehemu mbili hivyo. Utahifadhi mahali ambapo haitaweza kuharibika. Hiyo pilipili unaweza ukatumia mpaka miezi 6. Hiyo pilipili hiyo ninayokuambia hiyo unaweza ukaitumia mpaka miezi 6. Matumizi yake sasa, ukichemsha ndizi unatumia kama vile mnatumia chachandu, kama vile mnatumia chachandu kwenye kitimoto, kwenye samaki, kwenye ndizi, kwenye wali mwingine ukitaka unatumia tu. Kwa hiyo unaitumia pilipili yako si chini ya miezi 6 na si zaidi ya miezi 6, kutokana na uhifadhi na kutokuwa na zile chemicals za kuhifadhia chakula, usindikaji ninamaanisha, kutokana na kukosekana kwa zile ingredients zinazokusaidia wewe kuhifadhi chakula katika process nzima ya usindikaji. Kwa hiyo hii unayoitengeneza wewe unaiweka, unaweza kuitumia kwa muda usiopungua miezi 6. Zaidi ya hapo unamwaga, unatengeneza nyingine. So ukitaka sasa, kwa elimu hii unaweza ukafanya hiyo biashara, ukawa unajaza kwenye vichupa vyako, unauza shilingi 2000 2000, unauza shilingi 3000 3000. Watu wananunua, watu wanapenda. Watu wanapenda pilipili. Watu afu wa Tanzania ni wavivu, wanapenda vitu vilivyo tayari, ready made. Wanapenda sana. Kwa hiyo ukitengeneza hii kama tu kwa ubunifu kako, unatengeneza hela. Ajira hiyo nimekupa. Kama mama upo nyumbani tu, una kazi za kufanya, tengeneza hii. Tengeneza hii. Unaona bwana? Hii hapa. Hii hapa imeharibika, ngoja nirushe kule. Vile ninavyoirusha vile itaota. Unaona hii? Unaona hii? Nzuri kabisa, inavutia. Kama unataka mbegu, wewe nifuate, mimi nitakupa mbegu. Kama hapa hivi zimeiva nyingi, nikikupa hizi tu, unaziweka juani zinakauka, unapanda tayari. Ushapata mbegu nyingi. Na zile za duara pia hivyo hivyo. Nikikupa 10, unaziweka tu juani. Lakini uzuri ni kwamba pilipili hata ukizikamua hivi zilivyo afu ukazipanda hivi zinaota tu. Sio mpaka zikauke. Hata hivi zikiwa mbichi. Si unaona? Unaona zinavyopendeza. Zinakauka. Hata zisipokauka unaweza ukazipanda na zinaota vizuri.
Aina ya tatu iko mbali kidogo na hapa nilipo. Hiyo ndo inanukia balaa. Yaani hata ukiwa kule getini kule, huku umeweka pilipili, mtu anajua kuna mtu anakula huko. Yaani inanukia hatari. Hiyo ya tatu, hiyo vidogo vidogo hivi vinakuwa na rangi ya orange. Vikisha hivyo vinakuwa rangi ya orange. Vizuri sana. Kwa hiyo hiyo ni ajira jamani. Biashara hiyo. Unaweza tu wewe ukaifanya mwenyewe. Kwanza ikupotezei muda, ni kitu unachokifanya labda mara moja hata kwa wiki. Kama ukipata wateja unaweza kufanya hata mara mbili mara tatu kwa wiki, kwa sababu utengenezi nyingi. Unatengeneza tu chache kwa ajili ya kutafuta wateja. Wakishakuwa wengi sasa, hapa ndo mambo yanajipa, inakuwa super zaidi. Sasa nazitoa hizi kwa sababu zimeiva sana, ili zianze kuzaa nyingine. Tunapoziacha hapa, maana yake zinazuia hizi zilizoiva, zinazuia uzalishaji mpaka zikaoze zote hizi. Nimeshapoteza sana uzalishaji. Kwa hiyo wewe karibu sana kwenye chaneli yetu ili ujifunze mambo mengi kuhusiana na maisha. Maisha haya sio complicated vile. Yaani maisha sio magumu vile wewe mwenyewe ukitaka yasiwe magumu. Sio kila kitu ununue dukani, maanake kuna siku utakuwa huna hela. Kwa hiyo ukifanya vitu kama hivi vinakusaidia kupunguza ukali wa maneno. Kuna wakati mwingine wateja wa kuku wakija wananiomba, nawaambia nauza nani ile jagi lita ile. Lita ile unajua hapa zinajaa lita hizi na kuzidi. Najaza lita ile, nauza ile lita shilingi 3,000. Na wananunua. Si kitu kizuri na kinaonekana kizuri, kinavutia. Wananunua zote. Unaona? Zipo nyingi mno. Nataka nizitoe zote hizi zilizoiva ili zianze upya. Ili zianze upya. Unaona? Zote nataka nizitoe ili zianze upya. Unaona zinavyopendeza? Unaona? Sasa muhindi hizi zote hizi anaziweka kwenye chakula cha mara moja. Zote hizi anaziweka kwenye chakula cha mara moja. Alafu sisi tunashangaa. Kwa nini? Wana siri kubwa sana wanapotumia pilipili nyingi hivi. Unaona sasa naanza kuchuma hizi. Ni zoezi gumu kidogo, maana unainama mwenyewe mpaka nimechoka hapa. Nitaziacha nyingine aje achume Gladi. Nimechoka. So nilikuwa nataka tu nikuelekeze namna ya kutengeneza pilipili ya nyumbani ya familia, badala ya kila wakati nenda kachume pilipili, nenda kachume pilipili. Unazivuna. Wengine hawataki kupanda vitu kama hivi. Amefika nyumbani kwako leo ameomba, kesho tena anakuja kuomba. Unazivuna zote, unatengeneza pilipili ya nyumbani, unafungia ndani. Pilipili zimeisha. Baada umempa pilipili 10, moja akaitengeneze apande kwake, kila siku anataka kuja kuomba. Unamwambia wewe kapande. Kesho ukija scoop. Kuna mijitu hainaga aibu kwenye maisha. Kila siku, odi naomba mboga ya majani. Odi, wakati mvua zinanyesha dunia nzima. Wewe kila siku wewe tu unaomba. We ujinga gani huu? Mimi nakushushua. Yaani mimi nakushushua kabisa. Nakwambia wewe usinizoee kabisa. Chukua hizi na uende ukapande, usije kuomba tena hapa. Umeona bwana? Kwa hiyo somo letu la leo kuhusiana na pilipili ndio limeishia hapo. Wewe usisahau kusubscribe, kushare, kucomment. Mimi nikishatengeneza au process ya kutengeneza pia nitakuonyesha. Kwanza nitafute viungo, nafikiri kesho nitakuwa na safari ya kwenda mjini. Kwa hiyo nitatafuta viungo, nampeleka Gladys kufanya mahitaji ya shule. Nitatafuta viungo alafu nitakuja kutengeneza hiyo pilipili. Nitakualika pia mtazamaji ili na wewe uweze kupata mawili matatu. Umeona bwana?
Kama hivi. Pilipili yetu ile pale ya duara, na nimeweka mbolea pale, na pilipili yetu ndefu hii hapa. Tushamaliza kazi kama unavyoona, na hizi ndo pilipili zetu. So somo letu la leo lilikuwa kama hivi, ni maandalizi, namna ya kuandaa pilipili ya matumizi ya nyumbani. Mgomba bwana una shukrani, unafanya mambo yake. Ndizi zinabeba kama nini. Unaona lingine ile pale linatoa saizi. Yaani nina mandizi hapa nimekata juzi. Nina mandizi kama sina akili nzuri. Huwa nakaga namwambiaga Mungu asante, yani Mungu umenipa mazao humu ndani. Asante Mungu, yani umenipa mazao jamani. Hiki nilikuwa napanda kama utani lakini ndio kimezaa. Kwa hiyo huwa namwambiaga Mungu asante. Humu ndani mwangu napandaga kila kitu kwa sababu nina mbolea ya kutosha. Si unaona hii? Hii yote hii ya ng'ombe mpaka kule ng'ambo kule. Yote ni mbolea ya ng'ombe. Kwa hiyo nikipata nafasi tu nachukua toroli mbili tatu naenda kumwaga sehemu kama nataka kupanda. Hizi nyanya zimeotaota tu katika nyanya tunazotupatupa. Baba mwenye nyumba ameamua kuzipanda hapa. Sasa mimi nasubiri tule mazao yake. Maana kupanda nako ni hatua nyingine na kuvuna ni hatua ya pili pia. Mimi nawapenda sana jamani, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Love you my people. Jioni njema.